Sakata la upotevu wa makontena zaidi ya 3,000 katika bandari ya Dar es Salaam likiwa bado halijapoa, upotevu mwingine umegundulika wa makontena 11,884 pamoja na magari 2,019 ambayo yalitolewa bila kulipiwa ushuru katika bandari ya Dar es Salaam. Taarifa ya Videa Kilibaha inasomwa hapa studio.
Katika sakata hilo jipya, jeshi la polisi limewatia mbaroni wafanyakazi saba wa mamlaka ya bandari Tanzania kitengo cha makontena kwa uchunguzi zaidi, huku wafanyakazi wengine wanane wakiwa hawajulikani walipo na kuendelea kusakwa na jeshi hilo. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, waziri wa uchukuzi, ujenzi na mawasiliano Profesa Makame Mbarawa amesema wizi huo umebainika baada ya kuundwa tume ya kuchunguza kufuatilia sakata la upotevu wa makontena pamoja na ukwepaji kodi katika utoaji mizigo na bidhaa katika bandari ya Dar es Salaam. Amesema katika wizi huo mpya imebainika kuwa baadhi ya ICD au bandari kavu 13 zilihusika kwa namna moja ama nyingine, hivyo wahusika wametakiwa kwa hiari yao kulipa fedha zote walizokwepa katika kipindi cha siku 7, kinyume chake watachukuliwa hatua za kisheria.
Kufuatia upotovu huo wa mapato ya Workage, Mheshimiwa Waziri Mkuu aliwasimamisha kazi watumishi wa bandari 12 ambao walihusishwa na upotovu huo. Pamoja na kusimamishwa kazi watumishi hawa walikamatwa na kufikishwa kituo cha polisi ili waweze kuchukuliwa hatua za kisheria.
Kwa upande wake, naibu waziri wa wizara hiyo Injinia Edwin Ngonyani amesema kuna malalamiko ya kuwapo mawakala forodha ambao wamelipia fedha za tozo lakini bado wanahesabiwa kuwa hawajalipwa. Hivyo wamewataka kuwasilisha nyaraka stahiki zitakazoonyesha kuwa wamelipia tozo hizo kihalali ili hatua stahiki zichukuliwe.
Tunataka wale wanachama ambao hawakutendewa haki wajiorodheshe, waeleze kitu gani hawajatendewa haki ili iwe rahisi kupata ukweli.
Kuna pesa tunazomdai zilikuwa karibu milioni 43. Alileta vielelezo vya hundi iliyoenda kulipa benki CRDB, na hundi hiyo ikawa inaonyesha pesa zimeingia TPA, lakini tulivyofuatilia sisi kwenye ile akaunti ya kwake ambayo makontena yanadaiwa, ile hundi ilikuwa haijalipa hiyo, imelipa hundi za watu wengine tofauti na ya kwake.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.